Vitu vinne ambavyo mimi binafsi nilivifanya kimakosa kwa mwaka huu mzima wa 2024. Kwa hiyo baada ya kujua makosa, nimejifunza kupitia makosa, lakini pia nimepanga mwaka 2025 kurekebisha makosa hayo ili yasijirudie. Kwa hiyo yako mambo manne ambayo nataka ni share na wewe, na jambo la nne ndo jambo ambalo nilifanya kimakosa zaidi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo wa hii video mpaka mwisho wa hii video. Na jambo la kwanza ni overtrusting. Kumwamini mtu kupindukia. Unajua kuna yule mtu ambaye unaamini labda anaweza kukusaidia katika jambo fulani alafu asitekeleze kama jinsi ambavyo ulikuwa unatarajia. Kwa hiyo hilo jambo nilikuwa nimelifanya mara nyingi sana na likaniumiza nafsi. Kwa hiyo nimejifunza kutokumwamini mtu kupitia kiasi, badala yake kumwamini huko mtu kwa asilimia zote nahamishia kwa Mungu, yeye ambaye ni mweza wa yote, ndio anayeweza kufanya jambo kwa asilimia 100. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unategemea kusaidia jambo fulani, hakikisha kwamba unampa percentage ambazo hazitakuumiza hata kama pale asipoweza kutimiza asilimia zote. Lakini pia kitu cha pili ni oversharing, yani kwamba kumshirikisha kila mtu jambo ambalo hata lile ambalo halijatimia. Labda una mipango ya kufanya kitu fulani, lakini umeenda kumshirikisha labda mtu amekuwa ni mmoja wa kukuvunja moyo, hakupi support, hakupi labda mawazo kuliboresha hilo wazo lako ulilonalo. Kwa hiyo unakuta ukimshirikisha mtu mwingine anafanyika kuwa chanzo cha wewe kutokufanikiwa katika jambo lako. Kwa hiyo nimejifunza kutokushare vitu kwa undani, hasa kwa yule mtu ambaye sio sahihi. Labda kwa mtu ambaye ni sahihi, labda kwa mtu ambaye najua anaweza kanijenga na kunishauri zaidi. Kwa hiyo 2025 I won't overshare my things except kwa mtu ambaye ni sahihi tu. By the way, hivi umenifollow kwenye akaunti zangu ya TikTok, Facebook pamoja na Instagram? Huko ninafundisha about investment tips, mambo ya money, jinsi ya kuwekeza katika biashara tofauti tofauti na vitu gani vya kutumia ili uweze kulinda hela zako. Kwa hiyo kama unapenda kujifunza kuhusu mambo ya fedha, tafadhali sana naomba unifollow. Lakini pia nafundisha kwa habari ya elegancy, mambo ya muonekano, lakini pia elegancy it's about lifestyle, jinsi ambavyo unatakiwa kuishi na jamii, jinsi ambavyo unatakiwa uvae, uongee. Kwa hiyo nafundisha about those two things. Kwa hiyo kama hujanifollow, tafadhali sana chukua dakika moja, pause hii video, ni follow kwenye hizo akaunti zote tatu, lakini pia subscribe akaunti yangu ya YouTube. Kupitia huko utaweza kujifunza mambo mengi zaidi. Kwa hiyo tuendelee na kitu cha tatu. I didn't love myself at the maximum. Nilikuwa niko radhi niumie mimi ili nimsaidie mtu mwingine. Kwa hilo ni jambo ambalo nilifanya kwa mistake sana na liliniumiza mimi mwenyewe binafsi kiafya and everything, ili tu kumridhisha mtu. Na unakuta unampa furaha mwingine huku wewe mwenyewe ndani unateketea, ndo kama mshumaa jinsi ulivyo. Kwa hiyo unakuta mshumaa unawaka lakini wenyewe unateketea. Kwa hilo jambo ambalo nililifanya kimakosa sana kwa mwaka 2024 and I'm about to correct it when I'm entering 2025. Binafsi nimeshajifunza. Kwa hiyo 2025 I won't repeat this mistake. Okay, kitu cha nne ambacho ndo cha mwisho ambacho ndo very powerful, it's about the power of saying no. Kuna vitu ambavyo nilikuwa ninasema yes wakati moyoni natamani kusema no. Ni kitu ambacho nimekifanya sana mistake in this year. Kwa hiyo nimepanga kukirekebisha 2025. Maana ukisema ndio na moyoni unatamani kusema hapana, definitely ni kwamba unajiumiza nafsi yako, yaani nafsi yako inaumia. Kwa nini haujasema hapana? Kwa nini hujasema hapana? Kwa hiyo hicho kitu nimejifunza about saying no. Kuna wakati nilikuwa labda unaweza ukawa umealikwa sehemu fulani, unatamani ukatae labda kinywaji fulani kwa sababu hautumii labda soda, lakini unajikuta unasema ndio, naomba nitakunywa. Kwa hiyo unakuta moyoni unaumia, maana umetamani labda kuacha soda. Kwa hiyo hicho kitu ambacho kimeniumiza sana kwa habari ya power of not saying no. So through these four things I have learned And I have made mistakes, so for the coming year these things, they won't appear anymore. So tell me ni vitu gani ambavyo umejifunza kupitia mimi, labda na wewe labda ulikuwa unavifanya kupitia hivi vitu vinne. So share with me ni vitu gani ambavyo ulivifanya kama mistake for this year and what do you plan to correct it for the coming year. So I'll be happy to see your comments. Thank you.